Ujichunguze, jichunguze ili ukaweze kujua kwa ama wewe ndiye mwenye makosa. Usije ukawa umekataliwa kama Sauli. Ha? Mungu akauliza Samueli, kwa nini unaishi kulilia Sauli na nilishamkataa? Kwa hivyo jichunguze, usiwe Mungu alishakukataa wewe, na ndio maana unakataliwa ukienda kuuliza kazi haupati. Ndio maana unapata rejection, unakataliwa kwa ndoa, unakataliwa na watu wenu, unakataliwa na watu wa familia, marafiki. Hakuna mtu anaweza kukusaidia kwa sababu umekataliwa. Jichunguze, sije ukaekelea mchungaji mizigo ya mambo ati ninaenda kanisa sibarikiwi na maisha yangu haibadiliki, nakaa tu vile vile. Wewe mwenyewe jichunguze, usije ukakuwa wewe ndiye shida, naekelea mchungaji ama kanisa mizigo mingine hapa bagie nginya kuga nikiona kanitha uyu wega kwaja sionangi hiyo kanisa vizuri, kutoka niende mambo yangu iliharibika. Jichunguze, unaweza kuwa hata mahali ulitoka uliambilia mchungaji kitu. Sababu hata kanisa ulikuwa unaenda ulisema nitanunua mabati niandikwe, ukaandikwa hukutoa. Ukasema nitajitolea, hukufanya. Lazima uombewe msamaha kwa hayo mambo yote ili uanzishe vizuri na Mungu, ili usije ukakataliwa, usije ukawa na vita kwa sababu ya viapo, kwa sababu ya mambo uliongea ukaambililia Mungu. Jacob kitabu cha Genesis 28 verse 20. Tumesoma tumesikia kwamba Jacob akaongea na Mungu akamwambia kwamba Mungu, ukipelekana na mimi na ukinilinda kutokana na mambo yote mabaya, nitaishi upande wako. Mungu, ukinibariki na mali, nitakuwa mwaminifu kwa fungu la kumi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitakuwa mwaminifu kwa fungu la kumi. Kwa hivyo unapata ya kwamba kuna watu wanaomba maombi kama hayo na unabarikiwa, lakini wakati ambapo utashika pesa unasahau. Na hapo ndipo mwanzo wa tatizo. Hapo ndipo mwanzo wa umaskini. Hapo ndipo mwanzo wa matatizo na mashida zako, kwa sababu uliapa na ukasema, lakini ukakosa kutimiza. Tuthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩa Tiirĩrĩri Bũrũri, rĩrĩa ngũrĩkia narĩo, maandiko ambayo nitamaliza nayo, Atiri Bũrũri 11. Haya maandiko ndio nitamaliza nayo. Tutaongelea kuhusu mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Jefitha. Jefitha. Ni watu wangapi wanajua kuhusu Jefitha? Unaona watu hawasomagi Biblia. Sasa ukaulizwa mambo na Jefitha, mama yake, maisha yake, unaweza ukasema aje? Na iko kwa Biblia. Na mambo ya Jefitha inatufunza mambo mengi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Jefitha, maandiko ya Bwana inasema ya kwamba Jefitha alikuwa Mgileadi. Na huyu Jefitha, maandiko ya Bwana yanasema ya kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa tungeta jabatia na vitoe jasiri. Huyu mtu alikuwa jasiri, shujaa. Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa alikuwa jasiri, shujaa. Na mama yake, maandiko yanasema kwamba mama yake alikuwa malaya, alikuwa msherati. Bwana asifiwe sana. Alikuwa msherati. Na ikakuwa kumzaa kwake alimzalia kwa usherati. Na maandiko ya Bwana yanasema ya kwamba naye baba yake akaoa mke mwingine na wakazaa. Lakini wakati ambapo walipozaa, wale vijana waliozaliwa na baba yake, wakati walikuwa vijana, walikomaa, wakakuwa watu wazima, wale vijana wakainukia Jefitha na wakamwambia ya kwamba wewe sio wa mama yetu, wewe ni wa mama mwingine, wewe ni wa mwanamke mwingine. Kwa hivyo wewe hakuna kitu utapata kwa mali za baba. Hakuna kitu utapata.
Tapata.
Kutoka kwa mali za baba yetu. Wewe ulizaliwa na mwanamke mwingine ambaye hajaolewa. Sisi ndio kusema hapa. Sisi ndio kusema hii mali ni yetu, sio yako. Wewe uondoke hapa ama tukuue. Jefta akatoroka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo Jefta alienda akatorokea ndugu zake vijana wa baba yake ili wasimuue, kukakuwa na vita. Bwana asifiwe sana. Kukakuwa na nini?
Vita.
Hao watu wa Gileadi wakainukiwa na maadui. Na wakati huo ndipo wale wazee na wale madugu zake walienda wakatafuta Jefta, wakaanza kumsihi ili aende akakuwe kiongozi wao, ili akaweze kuwasaidia kupigana vita ambayo imewapata. Lakini akakataa, akawaambia, si mlinifukuza? Si mliniambia kuna mali nitapata? Si mliniambia niondoke huko kwenu niende? Mnataka nini na mimi? Nikimleta nani? Akamwambia, tunaomba ukubali tu uende uwe kiongozi wetu, utusaidie tupigane vita. Akamwambia, kama Mungu atakubali kuwa pande yangu ili tushinde hiyo vita, nitakubali. Akawaambia, Mungu atafanya hivyo na Mungu ni shahidi, sisi tutaomba na mambo yote itakuwa sawa, tutaenda vita. Akakubali. Bwana asifiwe sana. Akakubali. Na alipokubali hiyo vita, akaandikia yule mfalme aliyekuwa na vita na wao barua, akamuuliza, ni nini unataka na watu wangu? Ni nini unataka na taifa langu? Bwana asifiwe sana. Akamwambia, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walichukua mali zetu, walichukua vijiji zetu. Hizo vijiji ndizo tunataka muregeshe, mturegeshe kwetu. Bwana asifiwe sana. Na Jefta akajaribu kuexplain vile kuliendelea, akajaribu kuambia yule mfalme ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, ukiangalia kama Jericho, walikuwa wapitie Jericho. Sababu kubwa ambayo ilifanya ukuta wa Jericho ubomolewe ni kwa sababu watu wa Jericho walikataa wana wa Israeli wapitie huko. Na hiyo ndio ilikuwa njia rahisi kuenda katika nchi yao ya Kanani. Hiyo ndio sababu ambayo ilifanya ruthingo rwa Jericho rumomoke. Kwa hivyo watu wa Amoni, wa Moabi, mfalme wa Amoni, mfalme wa Moabi, watu wa Israeli walijaribu kuwaomba wawakubalishe wapitie kwao, lakini wakakataa na wakawainulia vita, wakapanga vile watapigana na Waisraeli. Waisraeli hawakuwa na lingine ila kupigana na wao, na kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Waisraeli, Waisraeli wakapiga Waamoni na Wamoabi, na hapo ndipo walichukua hizo mali zikakuwa za, kwa sababu waliwapiga na wakawashinda. Sasa huyu mfalme akakosa kusikiliza Jefta na akainua vita, akainua vita kinyume na Waisraeli na hawa akina Jefta. Bwana asifiwe sana. Na wakati huo maandiko ya Bwana yanasema ya kwamba Jefta aliongea na Bwana. Nataka kukufunza mambo ya kuongea maneno, kwa sababu kuna maneno unaongea baadaye inakuwa shida kwako. Unahangaika kwa sababu ya maneno, unahangaika kwa sababu ya viapo. Praise the name of the living God.
Amen.
Yaani kuna mtu mlipendana na yeye, wewe mwenyewe ukaongea maneno, mkakula viapo, ukamwambia mimi nakupenda, nitaishi na wewe. Yaani unapata mtu kama mtu mwingine aliapa viapo na mtu viapo, baadaye unaona akienda kuolewa aliachana yule mtu, akienda kuolewa hazai, baadaye kuja kujua ni nini kimemfunga, ni mtu aliyekuwa naye. Walifunga viapo, walikula viapo na wakasema kwamba hawatawachana, watatenganishwa na kifo. Hivyo unapata hata kuna watu wanakufa kwa sababu ya viapo. Kuna watu siku ya leo wanahangaika kwa sababu ulikula kiapo na mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uliambia mtu hutamwacha. Wengine ni wapuzi sana, kwanza wanakatana damu. Kama mtu mwingine hapa Huyo mjamaa wake alikuwa wa Mombasa, ni jamaa anajua ushirikina, akakuja na hii kanyo hiyo kawembe, akamkata hapa kwa mishipa, na akajikata kwa mishipa na kawembe kabisa, damu ikaanza kumwagika, akashikanisha hiyo, akachukua mkono wake mahali kunatoka damu na mkono huo mwingine, wakashikanisha mikono hivyo kwa hizo damu, wakakula viapo, wakasema hatutawachana, tutatenganishwa na kifo, nikikuacha nikufe. Na huyo mwingine anasema nikikuacha nikufe.